Naam, tukianza na namba 10 ya top 10 ya mastaa ambao wamebarikiwa kupata watoto mwaka 2021 2022. Namba 10 ni Malkia Caren. Huyu ni msanii wa Bongo Flava lakini pia ni mjasiriamali, hujihusisha na biashara mbalimbali ikiwemo biashara ya kuuza juice ya miwa. Yeye amebarikiwa kupata mtoto Novemba mwaka 2021 na amembatiza jina la Caleb, mtoto wa kiume. Haya, tukitoka hapo tutakuja namba 9. Huyu ni Elizabeth Michael pamoja na mume wake kipenzi. Huyu si mwingine bali ni mkurugenzi wa vituo vya EFM pamoja na ETV, Bwana Majizo. Wao walibarikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye walimbatiza jina la Genesis, ambapo walimpata ilikuwa ni mwezi Julai mwaka 2021. Elizabeth Michael. Namba 8. Hapa tunakutana na msanii wa Bongo Flava lakini pia video vixen wa kitambo kidogo kwenye game ya Bongo Flava, na pia amekuwa akijihusisha na masuala mbalimbali ya biashara za hapa na pale kwenye mitandao na nini. Amber Lulu huyo, yeye bwana alibarikiwa kumpata mtoto wake, ilikuwa ni mwezi Machi mwaka 2021. Amber Lulu amekamata namba 8. Namba 7 inadondokea kwa Alikiba pamoja na mkewe Bi Amina. Wao walibarikiwa kupata mtoto wao, ilikuwa ni mwezi Mei. Kwa hiyo pongezi pia kwao, kwani walibarikiwa kupata mtoto huyo mwezi Mei mwaka jana 2021. Namba 7 hiyo, Alikiba pamoja na mkewe Bi Amina. Alikiba ni kutoka Tanzania na mke wake bibie kutoka huko Mombasa nchini Kenya. Kwa hiyo bwana Kiba alijibebea jiko huko Mombasa, Kenya. Haya, hiyo ni namba 7. Mtazamaji, bado tuko na listi na tunakwenda moja kwa moja mpaka kwenye namba 6. Hapa tunakutana na msanii wa Bongo Flava lakini pia ni mwigizaji wa filamu za Kibongo. Anaitwa Menina. Yeye alibarikiwa kupata mtoto lakini kwa bahati mbaya alipoteza maisha. Ilikuwa ni mwezi Disemba mwaka jana 2021. Kwa kweli Menina alipitia kipindi kigumu sana na alimpoteza mtoto wake ambaye ndani ya muda mfupi tu mara baada ya kujifungua basi aliweza kufariki. Nasi tunamwombea Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mara pema peponi, amina. Pole sana Menina, naamini Mungu atakubariki zaidi watoto wengine. Pole kwa hayo majanga yaliyokusibu ya kumpoteza mwanao. Mungu akubariki upate mwingine. Haya, hiyo ndo top 10 ya mastaa ambao wamejifungua watoto ama wamepata watoto kwa maana ya wa kike pamoja na kiume, na tulikuwa na namba 6 hapo, tumemaliza kwa Menina. Twende kwenye namba 5. Hapa kwenye namba 5 tunakutana na Naira. Huyu ni mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali, naye alibarikiwa kupata mtoto mwaka huu 2022, lakini kwa bahati mbaya pia Naira alimpoteza mtoto wake, kwani alifiwa na mtoto wake ilikuwa ni mwezi mmoja tu uliopita katika mwaka huu wa 2022. Yote kutokana na changamoto ya mahusiano aliyokuwa anapitia ikiwemo vipigo na manyanyaso kutoka kwa bwana wake. Kwa hiyo ndani ya mahusiano yake kwa kweli yalikuwa na mivutano hapa na pale, na unajua mtu anapokuwa mjamzito kwa namna moja ama nyingine, akikutana na ghasia za hapa na pale, mara vipigo, mara manyanyaso, stress, mara nyingi kwa kweli ina madhara pia hata kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo Naira pia alipitia changamoto hizi na mwisho wa siku basi ikawa imetokea bahati mbaya alipojifungua mtoto akawa amefariki, lakini ilichangiwa na sababu hiyo kutoka kwa bwana wake. Tunampa pole pia Naira na tunaomba Mwenyezi Mungu ambariki na kumfungulia milango ya baraka zaidi ili aweze kumbariki kupata mtoto mwingine na awe na furaha zaidi na zaidi. Pole sana Naira, tunakuombea Mungu akubariki. Haya, hiyo ndo namba 5 imeshikwa na bibie Naira, mwigizaji huyu wa tamthilia, hususan tamthilia Jua Kali, ndiko ambako amejipatia umaarufu mkubwa kwenye tasnia hii ya filamu nchini Tanzania. Namba 4 bwana imekamatwa na huyu si mwingine bali ni Mohamed Hussein aka Shabalala. Wengi tunamfahamu hivyo. Huyu ni mchezaji wa Simba. Yeye bwana alibarikiwa pia kupata mtoto, ilikuwa ni mwezi Mei mwaka 2021. Shabalala anakipiga pale kwenye Simba, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa kweli wanafanya poa sana na ni mastaa. Ukitaja star wa soka ambaye ana wafuasi wengi kwenye mtandao wa Instagram, basi kwa Tanzania Mohamed Hussein Shabalala ndiye anashika namba 1. Kwa hiyo anaingia pia kwenye orodha ya mastaa ambao walibarikiwa kupata watoto kati ya mwaka 2021 2022.
Namba 3, huyu tunakutana na Tunda pamoja na Whozu. Hawa walipata mtoto wao pia, ilikuwa ni mwaka jana 2021 mwezi Juni, na anaitwa Laura. So walibarikiwa pia kupata mtoto, na kwa bahati mbaya sasa hivi wawili hawa mahusiano yao yamepitia changamoto kidogo, wameachana, kila mmoja anaendelea na maisha zake. Tunaona Whozu sasa hivi ana trend na Wema Sepetu, lakini pia Tunda mara kadhaa tumekuwa tukimwona akiwa na Meja Kunta. So kila mmoja sasa hivi amekaa pembeni, lakini mwisho wa siku mtoto alimpata na malezi yanaendelea kama kawaida, licha ya wao kama wazazi kutokuwa sawa, lakini mwisho wa siku ndio maisha bwana. Mradi amepata mtoto, basi hiyo ni baraka tele pia. Kwa hiyo Tunda na Whozu wamechukua namba 3 kwenye top 10 hii ya mastaa ambao wamebarikiwa kupata watoto kati ya mwaka 2021 2022. Basi wacha tusafiri kutoka hapo kwa hao wawili Tunda pamoja na Whozu, na moja kwa moja twende mpaka kwenye namba 2. Namba 2, hawa ni Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Tunawafahamu. Jacqueline Wolper ni mwigizaji wa filamu za kibongo ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana, lakini pia ni mjasiriamali ambaye anajihusisha na uuzaji wa mavazi. Unapozungumzia mambo ya mavazi na nini, basi kwa Jacqueline Wolper hapa umefika, ndo anajihusisha na kazi hiyo hapo. Yeye pamoja na mumewe mtarajiwa Rich Mitindo pia ni mfanya biashara wa nguo mbalimbali, suti hizi na nini. So wao pia walibarikiwa kupata mtoto wao wa pili, ilikuwa ni mwaka huu na ni wiki chache tu zimepita toka wamepata mtoto mwaka huu 2022. Kwa hiyo pongezi kwao pia, lakini pia hivi karibuni wanatarajia kufunga ndoa mwezi wa 11 za chini chini za ndani kabisa ambazo tunazo, huenda wakafunga ndoa mwezi wa 11. Sisi tunachosubiri ni kuja kukupasha tu, lakini kwenye top 10 ya leo tumekusogezea hawa wawili ambao wamechukua nafasi ya pili kwenye top 10 hii ya leo, Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Tunawapongeza pia kwa kupata mtoto huyo wa pili, pongezi kwenu. Naam, sasa tunakwenda kwenye namba 1. Namba 1 ni Nandy pamoja na Billnass. Hapa namzungumzia Nandy ambaye kwa jina lake halisi anaitwa Faustina Charles Mfinanga pamoja na Bwana William ambaye wengi tunafahamu kwa jina la kisanii kama Billnass. Sasa wanandoa hawa, mtu na mkewe, ambao walifunga ndoa mwezi Juni mwaka huu 2020, ambapo Nandy alikuwa ni mjamzito tayari, na sasa wiki tatu tu zilizopita wamepata mtoto wa kwanza wa kike. Hongera kwao na tunawaombea sana sana sana, ingawa wao walisema kwamba hawatomweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa sijui bado watashikilia msimamo wao ama ni vipi, lakini wamechukua namba 1 katika mastaa ambao wamepata watoto mwaka huu 2022. Kwa kweli mambo ni mazuri sana na sisi tuwapongeze mno kwa kuwa wamebarikiwa kupata mtoto huyo, ni baraka sana sana sana. Kwa hiyo wao wameshikilia namba 1 kwenye top 10 ya hii leo. Basi kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kuletea top 10, sisi tu kazi yetu ni kukupasha taarifa mbalimbali. Cha kufanya hapo, subscribe kabisa mapema channel yetu, lakini pia pita kwenye mitandao ya kijamii, tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mimi ninachosema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, usichoke kuwa na sisi. Top 10 nyingi zaidi za mambo mengi zaidi zinakuja. Bye bye.